Haufananishwi, haufananishwi, Bwana haufananishwi, haufananishwi. Mungu mwenye wivu, Mungu mwenye wivu, tunza maagano, tunza maagano, haufananishwi, haufananishwi, Bwana haufananishwi, haufananishwi.
Zaburi ya 126 mstari wa 5 na wa 6. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atavuna kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Tumekuwa tukijifunza somo la uchumi kwa mwezi mzima sasa. Somo la uchumi kwa mwezi mzima. Tumepita maeneo kadhaa kuangalia ni kwa nini Mungu anataka tuwe na mali au tumiliki mali. Tulianzia huko na tukaangalia pia ubaya na madhara makubwa sana ya umasikini, na tulipita maeneo ambayo pengine hujawahi kufikiri ya kwamba hata Yesu alizikwa na matajiri. Kwa faida ya wale ambao ni mara ya kwanza kusikia ujumbe huu, Yesu alizikwa na matajiri, wakina Yusufu mwana wa Arimathaya ndio waliokuwa wamechimba kaburi. Akina Petro wakati huo hawakuruhusiwa hata kwenda mbele ya Pilato, lakini Yusufu kwa sababu ya cheo na nafasi yake na mafanikio yake, yeye ndiye alienda kuomba mwili wa Yesu. Akina Petro saa hiyo hawakupata nafasi. Umasikini ni mbaya sana. Kuna mahali ambapo utanyimwa haki yako kwa sababu ya umasikini. Lakini tumeenda tukaangalia vyanzo vya uchumi, na tumekuwa sasa tukiangalia ni sababu gani zinafanya watu wakwame. Na ninaomba niseme somo ninalo kufundisha hapa ni somo ambalo lina apply kwenye maeneo yote ya maisha, hata kwenye huduma. Hata kwenye huduma ninayoifanya ni kanuni ninazoziishi. Yaani kanuni zile zile za kufanikiwa kwenye elimu ndo kanuni hizo za kufanikiwa kwenye uchumi, ndo kanuni hizo za kufanikiwa kwenye huduma, ndo kanuni hizo za kufanikiwa hata kwenye maeneo ya kazi. Kanuni zile zile. Kama ni bidii, hata mwanafunzi akiwa na bidii lazima atafaulu. Kama ni kilimo, hata mkulima akiwa na bidii atafanikiwa. Kama ni biashara, mfanyabiashara akiwa na bidii atafanikiwa.
Hata mhubiri wa Injili, hata mchungaji, hata mtu yeyote, hata mwimbaji akiwa na bidii, bidii inalipa. Naomba katika ibada hii andika kichwa cha habari ama kichwa cha somo, kanuni mama ya mafanikio. Kanuni mama, kanuni kuu ya mafanikio. Somo ni uchumi, lakini andika kanuni mama ya mafanikio. Ipo kanuni inayobeba mafanikio ya mwanadamu. Kanuni ya mbegu. Umepanda mbegu gani ambayo katika hiyo unatarajia ya kwamba utavuna mavuno? Maana pia hata katika Wagalatia sura ya 6 kuanzia ule mstari wa 7 anasema msidanganyike, Mungu adhihakiwi, kwa sababu kile apandacho mtu ndicho hicho atavuna. Ukipanda uvivu utavuna uvivu, ukipanda juhudi utavuna juhudi, ukipanda uaminifu utavuna uaminifu, ukipanda haki utavuna haki. Kwa hata kwenye uchumi hii inamata sana. Wewe unataka kuachana na umasikini, lakini hakuna chochote unachofanya. Kwenye kilimo haupo, kwenye kufuga haupo, kwenye biashara haupo, kwenye kusomea kazi yoyote haupo, lakini bado unatarajia kwamba unaachana na umasikini. Na kuna watu ambao kwenye akili zao kuna tatizo, wanadhani ya kwamba mafanikio yanapatikana kwa kuombewa ama kuomba peke yake. Ni kosa kubwa sana, ni kosa kubwa sana. Kuna watu wameomba na kuomba na kuomba na kuombewa na kuombewa, lakini wanazidi kudidimia kwa sababu, nimeshafundisha katika hili somo, Mungu anaachilia nguvu ya kupata utajiri, lakini Mungu huwa hagawi pesa. Hiyo ni moja. Huwa Mungu anaachilia nguvu. Kumbukumbu 8:18 anasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu, akupae nguvu za kupata utajiri. Atakupa nguvu ya kulima, atakupa nguvu ya kufanya biashara, atakupa nguvu ya kufanya mambo ya akili, mambo ya sanaa, atakupa nguvu ya kufanya mambo ya uvuvi, atakupa nguvu ya kuchimba madini, atakupa nguvu ya kuwa fundi wa kujenga majumba ama magorofa ama madaraja, atakupa nguvu ya kufanya kazi za hoteli ama kazi za saluni. Anakupa nguvu. Mungu hutoa nguvu, Mungu hagawi pesa. Ndio maana somo ni kupanda mbegu. Lakini pia Mungu, madirisha ya mbinguni yako wazi kutumiminia baraka, lakini madirisha ya mbinguni hayako wazi kumiminia dola ama pesa za Kitanzania. Ni Wayahudi peke yao walibahatika kula mana jangwani, lakini hata na wao walikula mkate kila siku, mkate kila siku mpaka wakachoka. Maana yake hawakula kuku, hawakula samaki, hawakula ugali, hawakula pilau, walikula nyama kila siku. Kwa hiyo hata ule muujiza kwa namna moja uliwachosha, na hata wakafika mahali wakanungunika, maana kila siku ni mkate, ni mkate, ni mkate. Na hiyo ndio shida ya miujiza. Sasa ishi kwa kufanya kazi, tumia akili kama ipasavyo. Unapotaka uvune utajiri, umepanda mbegu gani ya kuvuna utajiri? Biblia inasema wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Wakati ambapo askari anaenda jeshini, anaanza kufanya mazoezi, anaanza kupiga kwata, anaanza kuruka kichura, anaanza hivyo anafanya kwa jisha, kwa jasho, kwa huzuni, kwa shida sana.
Lakini anapoanza kupanda cheo, anaanza kulipwa ile jasho lake, ile taabu yake inaanza kumlipa. Maana yake nini? Mwanafunzi pia anapokuwa akisoma, anakesha akisoma, baadaye anakuwa pilot, anarusha ndege angani. Baadaye anakuwa daktari bingwa, ile pesa, ile taaluma yake inamlipa. Alipokuwa akipanda, alipanda kwa machozi. Mkulima naye anapokwenda shambani kwenye jua kali, anapanda kwa machozi. Lakini anapokwenda kuvuna, ameshajua navuna gunia 100, navuna gunia 500, navuna gunia 1000. Anajua hapa nikiuza nanunua fuso, nikiuza nafungua duka kubwa, nikiuza nanunua gari, nikiuza nanunua matrekta 5 ya kukodisha, na kila trekta kwa siku itaingiza shilingi kadhaa. Anapanda kwa machozi. Kanuni mama katika mafanikio ni kanuni inayoitwa kanuni ya kupanda, na huwezi ukavuna ambacho hujapanda. Sasa sababu mojawapo ya umasikini ni kwamba watu wanatarajia wavune wasichopanda. Tatizo mojawapo la umasikini, unatarajia uvune ambacho hujapanda. Haitatokea. Haitatokea. Mwanafunzi anashinda tu kwenye porojo, anaingia kwenye chumba cha mtihani, anaomba kwamba apate single, wanaitaga wenyewe wanaita single digit. Yaani single digit ni A, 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 A. Na akusoma, na anatarajia kwamba eti atapata division 1 kali. Haitaweza kutokea. Utapata 0 au 4 mbaya. Alafu unaanza kumsingizia shetani vitu ambavyo hata hajafanya. Kumbe hukupanda mbegu. Maisha ya mwanadamu ni maisha ya kupanda mbegu. Hata kwenye ndoa, baba anategemea kuvuna ndoa yenye amani, yenye furaha, yenye upendo. Lakini je, unavuna upendo? Umepanda upendo? Mwanamke naye kadhalika. Maana yake ni hivi, ukipenda kupendwa, penda sana. Ukipenda wakuheshimu, jifunze kuheshimu watu. Ukipenda wakusaidie, jifunze kusaidia watu. Kitu chochote kinategemea na kupanda mbegu. Mtunga Zaburi akasema, ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu zake kwenda kupanda. Wakati wa kupanda, wakati wote kuna machozi, kuna maumivu. Mkulima anapokwenda shambani kulima sio jambo la furaha. Anapokwenda kupanda mbegu sio jambo la furaha. Anapokwenda kupalilia sio jambo la furaha. Lakini jambo la furaha ni wakati sasa anaona mahindi yametoka vizuri, yamebeba mawili matatu, alafu mvua zimekuja mpaka imetosha, na sasa hakuna upinzani wowote. Hapa navuna gunia 100. Hapo sasa furaha inakuwepo. Kwa hiyo wewe unayetaka kuwa tajiri, unayetaka kufanikiwa, jifunze kupanda mbegu. Mbegu ni nini? Andika mambo yafuatayo. Mbegu ni nini? Namba 1, mbegu inaweza ikawa mawazo mazuri ama maono ama ndoto fulani ama ufunuo fulani kutoka kwa Mungu. Mbegu inaweza ikawa mawazo fulani mazuri kutoka kwa Mungu. Kwa kizungu tunaita business plan. Mbegu inaweza ikawa mawazo mazuri kwamba mimi naanzisha duka la jumla na rejareja. Hayo ndio mawazo yako, hayo ndio maono yako, hiyo ndio ndoto yako, huo ndio ufunuo wako, kwamba ni kuanzisha duka la jumla na rejareja. Mawazo ni nini? Mawazo yanaweza yakawa kuanzisha saluni.
Mawazo ni nini? Mawazo yanaweza yakawa kilimo, kwamba nakamata mashamba, naenda kukamata mashamba eka 20. Hiyo ni mawazo, hiyo ni mbegu. Maana kitu chochote kilianza kama wazo. Kiwanda unachokiona kilianza kama wazo. Supermarket unayoiona ilianza kama wazo. Shule unayoiona ilianza kama wazo. Biashara unayoiona ilianza kama wazo. Mbegu ya kwanza ni mawazo mazuri, maono, ndoto, ufunuo wa kile ambacho unataka kufanya. Namba 2, mbegu ni nguvu. Mbegu ni nguvu zako. Umetumia nguvu kiasi gani? Ninakufundisha vitu ambavyo ukiviapply kwenye jambo unalolifanya lazima utaona matokeo, lazima. Mbegu namba 3 ni mbegu ya muda. Mbegu ya muda. Wenzetu walienda mbali mpaka wakasema time is money. Mbegu ya muda. Na Biblia inaangaliza habari ya kukomboa muda. Muda, mbegu ya muda. Jambo lolote ambalo unataka likusaidie, unataka likuvushe, unataka likuondolee umasikini, lazima ulipe mbegu ya muda. Unaingia kazini saa ngapi? Unafungua duka lako saa ngapi? Unafanya biashara yako kwa muda gani? Namba 4, mbegu ya pesa ama mtaji. Mbegu ya pesa ama mtaji. Ili kwamba mtu afanikiwe, lazima awe na mtaji. Mtaji ni fedha, mtaji ni vitu na kadhalika. Kwa kuna mbegu ya mtaji. Mtaji unatakiwa kila mahali. Ukitaka kilimo, kuna mtaji wa kukodisha mashamba, kuna mtaji wa mbegu, kuna mtaji wa mbolea wanaita pembejeo, kuna mtaji wa usafiri, na wakati unalima utahitaji kula. Sasa umewekeza mtaji kiasi gani? Nilikwisha kufundisha na hapa naomba nirudie. Ukiwa na mtaji wa 10,000 usitarajie kwamba unaondokana na umaskini. Sana sana ni umaskini juu ya umaskini. Ukiwa na mtaji wa 50,000, maana yake kwa kadiri, yani kile kipimo upimacho ndicho utakachopimiwa. Kile kipimo upimacho ndicho utakachopimiwa. Kama unafanya biashara, kwa mfano biashara ya mazao, naongelea mtaji. Unafanya biashara ya mazao, duka lako linauza vyakula vinavyotoka shambani. Una mchele wa magugu peke yake. Una mchele wa magugu peke yake. Umeshakosa mteja wa mchele wa Morogoro, umeshakosa mteja wa mchele wa Mbeya, umeshakosa mteja wa mchele wa Kahama. Maanake tayari biashara yako hiyo hujapiga mahesabu sawa sawa. Okay, unauza mchele, huna unga. Okay, unauza maharage ya aina moja. Maanake kipimo cha mtaji wako ndicho kitakachoamua mafanikio ya biashara yako. Una duka, lakini mteja akija pale, una sukari tu, una unga ngano, una mafuta, na kama una mafuta, una mafuta ya aina moja, tayari umeshakwama. Biblia inasema wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha.